Ambiwa mmeitana huku.
Aha.
Mama Rina amesema hatutakaa na amani juu anashukushuku maneno huku. Ndio maana niko hapa.
Okay. Karibu.
Asante.
Tunakuita nani?
Mimi naitwa James Kinyanjui.
James Kinyanjui.
Yeah.
And how old are you?
30.
30.
Yeah.
All right. So you are 30 years old.
Yeah.
Ah. Huyu ni nani kwa maisha yako?
Huyu ni baby mama.
Baby mama.
Eh,
Unasikia? Baby mama.
but tunaishi na yeye.
But mnaishi na yeye.
Yeah.
Okay. Na huyu ni nani?
Huyu ni rafiki yake.
Huyu ni rafiki yake.
Yeah.
Unaniita tena rafiki yake.
Yeah, okay.
Unaniita rafiki yake.
Sasa wewe unataka kuambia kila mtu kwani si ilikuwa yetu na wewe, kwani lazima ikuje kuanikwa kwa kila mtu?
Sasa
Oh my God.
Bibi yako ndiye amefikisha hapa, the baby mama thing ndiye amefikisha hapa.
Sasa hii ni mambo tungemalizana na huko nyumbani, si lazima ingekuja kuletwa mbele ya watu, mbele ya watu.
Hakuna mambo na off camera. Acha tu ikuwe kwa watu. Juu ishafikishwa hapa.
Wewe una complain?
Mbona unaniruka sahi?
Wewe uko kwa kucomplain?
Mbona unaniruka sahi?
Kama tumekuwa na wewe 2 years na sija kuintroduce, wewe unafaa kucomplain nini?
Uliniambia ni chill.
Na si chill, chill kidogo bado.
Hadi lini?
Ah, bado mnaendelea kuchill.
Sasa unajua nyinyi mko na shida.
Hadi lini?
Ah, bado mnaendelea kuchill.
Mnataka kuintroduce, mnataka kuintroduce nini happen?
Wewe unaongelesha nani?
Bado mnaendelea kuchill.
Unaongelesha nani vibaya hivyo?
Wewe, acha nikwambie na
Mimi mashomi kidogo mimi sipendi.
Ona msichana.
Mkimaliza mambo yenu mtanitafuta. Acha mimi niende nyumbani bwana.
Hey.
I have a lot to do.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Now, angels, obviously, this is the second channel. This is the follow-up channel. I want us to keep on subscribing. I want us to keep on liking these bangers kwa sababu ni sisi tulisema tulete na sasa ziko hapa. So I want us to show these videos love. And of course, the reason why we bring our guests back into the reunion show, it's because tayari walishakuja na wakaona the value that we hold here, and that is why unaona hata some of them, they just request they want to come back. Okay, kama hapa niko na msichana mmoja mrembo sana. Of course, she's only 20, 23 years old, anaitwa Charity. And Charity, we were here with you before kwa sababu kulikuwa kumeletwa kesi na one of your good friends ambaye anaitwa Diana na akakuexpose wewe ulikuwa unamnyang'anya mtu, and yet they had had a family together, walikuwa na mtoto pamoja, lakini wewe ulikuwa unasema nini?
Yeah.
Ati huyo mtu alikuwa wako before akuwe wa Diana. Si hivyo ndo ulituambia?
Hey, nilikuwa nasema hivyo.
Ulikuwa unatuambia ati Jemo, Mr. James alikuwa anakutakanga wewe, lakini juu wewe ulikuwa na boyfriend ukamwachia Diana.
But si vibaya. Ilikuwa ni fact.
Juu Diana yeye alikuwa anataka James.
Yeah.
Lakini tena ukarudi ukawaharibia ndoa.
Like mkisema sometimes kuharibu inakaa vibaya, but
Tunafaa tuiseme aje?
mimi nilikuwa huko juu ya I had my own reasons. Na si vibaya. So venye tu mliona like watu wananiingilia wananitusi. Sometimes nafaa kwanza muunderstand mtu. Na si hivyo, si like si hivyo wangeniongelesha kama walikuwa wanataka like ni change. Hiyo ndio naweza sema tena, yeah.
Okay. So you feel bad about how the angels talked to you?
Somehow nilikuja nikakaa nikaona yenyewe kitu walikuwa wanajaribu kuniambia, but that day hivyo venye walikuwa wanani address haikuwa mzuri.
Okay, all right.
Yeah.
So you want us, unataka tufanye aje? As the angels team.
Oh.
Kwa sababu we are here to accommodate you as well.
Mimi sahi nayo nimerudi juu like for sometimes nimeshinda nikireach out Diana.
Now, no, before we get to your issue with Diana, you have raised a question. Now you have raised concerns.
Oh, uh-huh. Uh-huh.
Umesema, Team Angels, we did not handle you well. Unataka what should we improve on?
Yeah, Team Angels kuna some wenye walikuwa wanarudisha na rude, like wananitusi. That was not good. Faa tu kuambia mtu, oh, kama sisi tu wasichana, so ungesema like nyi wasichana wadogo, like tukae chini to think venye tuta solve the issue.
Okay. Okay.
Yeah.
All right. But there were also very Kama there were some ladies ambao walikuwa wana address like you were their children and they told you nyinyi ni wasichana wadogo, mu focus on your lives before kufocus on mambo ya wanaume, si ndio?
Yeah.
Do you appreciate that?
I appreciate it.
Alright, na mimi pia nitaongea na Angels basi. Angels leo tutaongea hapo kando, si ndio? So that we, unajua pia hawa ni Gen Z. Gen Z kuna venye wanataka kukuwa handled, si ni kweli?
Yeah.
With delicacy. Hata kama unakatazwa kitu, hata kama unakataza Gen Z kitu, unamkataza kwa njia ya upole.
Yeah, huwezi kujia mtu tu haraka tu
Si hivyo ndio unataka?
Yeah.
Yeah, so we will work on that, si ndio?
Yeah.
Karibu sana. I know tumeongea ongea, umesema unataka kukuja hapa and you told me you wanted to have a reconciliation with Diana.
Yeah.
Kwa sababu wewe after tumetoka show last time, what happened? Wewe ulienda wapi?
Like mi nilienda nikakaa chini, nikafikiria about James, nikaona like kama hivyo ndo ananifanyia alafu ananiruka hiyo the same day tulikuwa huko, kumaanisha like hivyo ndio tu ameendelea bado tu yeye penye tu ako yeye anashinda tu akifanyia mtu hivyo alafu anamruka. Like haezi acha kitu ashaanza, haezi acha.
Right.
Yeah. So ndio nikaona like mi na Diana were friends, tumetoka mbali, hakuna venye nataka tu kumpoteza juu ya just a man.
Okay.
Yeah, ndio maana sana mi nilikuwa nataka like tuongee tu na yeye, bado tuko tu friends.
Unataka bado mkuwa friends?
Yeah.
So after tulitoka hapa wewe na James hamkuenda pamoja, si kwa sababu ulisema mtaonana hapo nyuma na mrudiane. Did that happen?
Hiyo siku nilisema hivyo, nikatry kumwongelesha, nikaona bado anaongea na watu wengine, so nikajitoa tu, ndio nikaenda nikajifikiria vizuri. Yeah.
So wewe ulitry kumuongelesha mkuwe pamoja but yeye alikuwa na watu wengine.
Bado alikataa. Yeye na alikuwa na watu wengine, so ndio maana nikajitoa nikafikiria.
So kama angekubali mkuwe pamoja mngekuwa pamoja saa hii?
Ni bado tu ningeenda tu home, vitu zenye tulifanya venye last time tuliongea zilikuwa zinani haunt venye watu walikuwa wananitusi hivyo.
Okay.
So bado ilikuwa tu ina ring in the mind.
Na Deno, your ex-boyfriend, mlirudiana?
Hatukurudiana. After kuona everything alijam, so
Hamuyuko pamoja?
Yeah.
But si mlikuwa mshakosana?
Like haikuwa sana, tulikuwa bado tunaongea.
Okay. So sahii hamuongei completely?
Yeah. Yeah.
Na James pia hauongei na yeye?
Yeah, James niliachana na yeye.
Lakini James akijirudisha kwa maisha yako?
Siwezi kubali. Sahii nisha change mind.
Huwezi kubali? Uko sure?
Yeah. Like nimeona haufai kuchase.
Okay.
Sometimes unaweza chase upate unaumia. Penye unaumia hufai kuchase. So you first unafaa tu kufikiria about your worth.
Okay.
Yeah.
Alright. So you are thinking about yourself now.
Yeah.
And you have thought about it na unasema Diana ndio mtu ambaye alikuwa important in your life.
Sasa like Diana ni my friend na siwezi taka ku lose that friendship juu tumetoana mbali. So juu tumepata the cause, nimepata the cause, mtu alikuwa anajaribu at least kutufanya like si tugombane ni James.
Okay.
So niliona it's better ni mcut nibaki tu na my friend. Juu hajanifanyia kitu mbaya.
Amekuanga mzuri, ni wewe ndio ulimfanyia makosa.
Yeah.
So are you here to apologize to her ama?
Yeah.
Unasema umejaribu kumpigia simu, what happens?
Nampigia achukui. But sometimes naona kama ni block, so sijui. Sasa nikaona like wewe ndio unaweza nisaidia.
Alright.
Na juu sasa tulikuwa tushaifanya tu hivi, bado tutaifanya, tutaiongelea tu hapa at least nione kama atanisamea. Yeah.
Well, of course, you are in good luck kwa sababu tuliongea na Diana and of course pia hakukuwa anataka kupatana na wewe obviously for obvious reasons, but now she decided she wants to join you and hear what you have to say, kwa sababu at the end of the day unajua pia ukikoseanga mtu wanatakanga hiyo closure. So yeah, anataka tu kukuja asikie what you have to tell her ndo ajue kama atakusamea ama hatakusamea ama atakusamea na hataki stori zako tena. So whatever decision she is going to make, I want you to do what? To make sure you take it and take it with a good heart, si ndio?
Yeah.
So Commander, utaniletea Diana so that she can come and talk to her friend ndo waone kama they are going to reconcile or not.
Lakini tukumbuke hapa ni the reunion show. The reunion show inamaanisha nini, Angels? Inamaanisha this is where we come to reconcile, this is where we come and get to see if things can work out or not, si ndio?
Yeah.
So you are in the right place, right?
Yeah.
Yes. Wazazi wako walijua mlikosana na Diana na ulimtendea vibaya?
Yeah, actually my mom aliniongelesha about the situation. Akaniambia like ni try at least kwa mtoto wake.
Okay.
Yeah. Juu the character nilianza kuwa nayo, that was not good.
Okay. So you are a changed person.
Yeah.
Okay. You are content with your life.
Yeah.
You are okay with who you are now. And you are working towards betterment.
Yeah.
Okay. Hauna story mingi na wanaume hapa kule?
No. Niliamua tu kwanza nijipende, nijipe self love. Juu ningekuwa najipenda, singe agree hiyo mambo na James.
You put on this
Juu ningekaa chini nifikirie nione si yeye ako na kwake.
Hi Wanjiku.
How are you?
Umenitia huyu?
You don't
Aki nimeacha vitu mob home, nimeacha mtoi juu ya huyu dem. Aki I don't want. Sitaki story zake aki.
Maybe you can just have a seat kwanza.
Acha nikae tu cause I just respect you.
Just have a seat. Uko poa?
Niko poa.
You look good. Let me put this on this side.
Thank you.
Umekuwa aje?
Nimekuwa poa.
Okay. After tulitoka hapa, what happened to you? Ulienda wapi?
Na nilirudi home, tukapack and then nikarudi sasa kwa mom.
You and your child?
Yeah.
Okay.
'Cause niliona tu imekuwa a lot, so nika have to kwenda home kwanza.
So you've been at your mom's place.
Yeah.
All right. Na hata before tufike kwa rafiki yako, cause yes, I know you didn't want to come and meet her, but sasa we had to do what we had to do ndo mpatane. At least you hear from her. Ndio kama unamsamehe, kama mtafanya kenye anataka kumfanye ni sawa. If you don't want that, then that is still okay. Before that, Mr. James, what happened?
Sijui mahali yako. Cause we don't talk.
Haujui mahali yako?
Yeah. Nilimalizana naye. Yeah.
Mlimalizana na yeye?
Kabisa.
Hiyo miaka 2 na mtoto later.
Yeah.
Imeenda hivyo.
Acha iende tu. Bora nikuwe at peace.
Okay. So you don't want him in your life?
No.
Is he supporting the child?
Yeah, he is.
Sasa mna communicate aje ama anatuma tu pesa?
Anatuma tu do.
Okay. But hamuongei?
Ah.
Hata salamu, si lazima atake kusalimia mtoto.
Salamu ya nini? Hapana.
Did you find out more about his other family? Ya pale
Njeri? Yeah, I did. Na ni ukweli, imagine. Niko na familia huko, like nili investigate. Ndio sasa nikasema enough is enough cause huu ni msee mwenye ajali, like ajali about anyone. Kama hiyo ni familia yake and they have two kids. Kama hao wamewaruka, what about us and others out there? Hata maybe kuna wenye hatujui.
Okay.
Nikasema tu there's no need.
But you were heartbroken.
Sana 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 because I didn't expect that. Kwanza mtoto wangu, cause si nilikwambia nilikuja cause ya mtoi. But tutahave tu kukaa hivyo.
Okay. Of course, your friend is here. Na najua mulikuwa marafiki before mkiwa shule, but now you wanted to see Diana, si ni kweli?
Yeah.
And you have some things that you want to tell her.
Yeah.
Okay.
Oh, Diana. Like mi naona bado you are my friend, eh? Tumetoana mbali. Like tumekuwa like kama niko na shida umekuwa ukinisupport, kama uko nayo nakusupport. I know nilimess. Naomba tu msamaha, you just be my friend.
Friendship kwako ni nini?
I know inafaa kuwa about loyalty when
And then what did you do?
Nilikosea. You know humans for error.
After that, ulikuwa sorry?
Najua hiyo time sikuwa sorry, juu nilikuwa bado na kiburi.
And then mbona sasa utake that whole time and then ukuje sahii uanze kuniambia, "Oh, you are sorry," and blah blah blah, na unajua tu venye ulikuwa umeongea.
Si nilikuwa nimeongea mbaya, lakini naomba msamaha. At least nimeona like nilikosea.
Wanjiku. For me, like, I can't trust her tena. Siwezi. So hakuna haja nimwambie nimemsamehea and yet bado na feel your pain, cause each and every time nikikaa chini, yes, nimeamua, yes, na move on with life, niangalie mtoi, but hii ni kitu yenye haitawahi, like, sitawahi reverse, ni niendelee tu na life venye iko. But then she was my friend, we were so close, and then siku expect, unaona? Sa hiyo kitu sidhani, like, staki tena kupitia the same situation, cause kama ya kwanza, kama huo ni baba ya mtoto wangu walikuwa that close, what about in the future? So unaona anaweza ni mess tu. Yeah, so I don't think like niko na hiyo energy, cause right now I'm going through a lot. Hata ukiniona tu hapa sai, cause Wanjiku, it's not easy.
It's okay. It's okay.
It's not easy.
It's okay.
Okay. So haina haja, haina haja. Kwanza hata nasikia I mean, waste ya time yangu. Sasa ningekuwa na mtoto wangu nikifanya vitu zingine za maana. So sitaki tu kumwona kwa life yangu, asiwahi ni call, asiwahi ni call ama atafute.
Diana.
I don't want. Hiyo iliisha. Iliisha tu hivyo cause yeah.
But mbona active like ni kama hujaikosa? Si wangu unakosa alafu unasamewa.
Kuna mistakes you can forgive. Naweza mwambia nimemforgive sahi, but sitawahi sahau. I'll live with that forever, cause yeye ndo amefanya nikuwe kwa this situation and it's not fair for my baby. So there's no need. Mimi hapana, mi sitaki kabisa, cause the moment amrudisha kwa life yangu, sitakuwa na mtrust na haina haja tukuwe friends na kuna trust hapo, cause nitakuwa tu naogopa huyu labda sasa amekuja kunimaliza, na sitaki drama at all kwa life yangu.
Yeah.
Sasa najaribu ku build my life with my baby ndio tukue place yenye iko sawa.
Did you find a job? Ama ndo unaendelea kutafuta?
Yeah, nilienda interview, but then tapata next week, cause unajua tu home, ukisharudi home na mtoi, so unajua tu madhe yako like, wewe nilikupeleka shule, unajua nili struggle,
Okay. Ukapata mimba, ukaacha shule.
alafu umerudi home, bla bla bla, so ni ngumu tu, but I had to ndio nipate at least peace of mind na nijue venye nitajiendeleza.
Okay.
Yeah.
So for you this friendship is not Okay.
It can't work. No.
You don't want it?
It's how to.
Unasema aje sasa?
We? Najua ni ngumu like kukubali venye tu anasema, but venye tu na feel tena siwezi mforce afanye kitu yenye hataki. So maybe nikimpea time, like yeye venye anasema hawezi taka kuwa rafiki yangu sahi, nimpe tu time, tatulia tu sahi, naweza tu accept.
Do you understand what she's going through? Because I feel like maybe hapo ndo tunafaa tukue. Unaelewa kenye yeye anapitia saa hizi?
Yeah, najua ni anapitia like anaona like rafiki yake hakumtrust, rafiki yake ndiye anambetray.
You betrayed her first of all.
Yeah.
Second of all, unajua yeye, wewe ulimaliza shule, yeye sasa lazima atajua venye atarudi shule. Amerudi nyumbani na mtoto wake, okay?
Yeah.
She is not in a good spot right now. So you need to give her time to heal and put her life together. Si ni kweli?
Yeah.
Wewe si uko na kazi yako?
Yeah.
Wewe si uko na degree yako?
Yeah.
Wewe si maisha yako inaendelea vizuri?
Yeah.
Na umeendelea na maisha yako. Sasa yeye her whole life has been shattered.
Because na sisemi ni wewe ndo tuna blame. Okay, even the previous time when we were here, I insisted that Mr. James was the bad person here. Because first of all, this is a man who is way older than both of you. This is a man mwenye tulifind out ako na familia. Okay? This is a man who should have known better than to impregnate a girl who is still in school. I'm not saying you are the nini. Maybe he manipulated you, right? Kwa sababu clearly kuna venye alikuwa anaongea na kuna threats alikuwa ana make and I could see ako na control over, you know?
Yeah.
That's why you are gravitating towards him. So I am not blaming you. You are still very young. You are still very young. But you can rebuild your life together. Si ni kweli?
Yeah.
You can rebuild your life back. And I am very happy for you, Diana, kwa sababu unasema hata kama it was painful for you to go back home, you still went back home. You swallowed your pride, you went back home kwa sababu unajua unahitaji your support. Si ndio? Na najua Mungu atakusaidia, you will come back stronger.
Yes.
Si ndio? You will come back stronger and of course now you know not to trust watu hivyo hivyo, si ndio?
Yeah.
But we are not saying ati sasa trust ni mzuri, ni vile tu sasa wewe ni nini ilikuingililia, kwa sababu mtu ambaye umekuwa naye for that long, You are not supposed to betray them like that. Si ndio?
I know. Najua nilikuwa lost, but at least I am found. Naona enyewe hadi na feel the pain ya Diana. Ndio maana like nikasema acha tu tukuje tuongee.
Okay.
At least for once atakumbuka nilikuja nikamwomba msamaha. I was sorry for what I did. Yeah.
Sijasikia, sikusikia ukimuomba msamaha. Muombe.
Okay, Diana, I know you have been my friend toka campus. Na obvious nilikuwa there for you, najua pia ulikuwa there for me. Nilimess. Hadi mi siwezi taka mtu anifanyie chenye nilikufanyia. But at least maybe what I did ili expose vitu mingi. Na naomba tu msamaha. At least unaona pia mimi like nilikuwa wrong, nilijikuta situation ndio ilinieka huko. But I'm changed. You can trust me.
Wanjiku, acha tu tumalize.
Okay.
Haiwezi work out tena. I'm sorry for this, but to me, hata nasikia tu amenipotezea time.
Okay. Diana.
Okay.
Acha niende nishughulike na life yangu venye nilikuwa. Yeah.
Okay. It's fine.
It was nice.
I want you to
Because nimelearn, you know?
Yeah.
Lazima ulearn.
Yeah.
Utapata friends watakubetray a lot of people. So it's not new anymore. So nimezoea tu. So hiyo aache tu kuhope some things will change.
Okay.
Nothing.
But you are going to work on your healing, right?
Yeah.
You're going to work on your healing and you settle and you work on raising your child, si ndio?
Yes.
Because that is what is important right now.
Yeah.
Yes, and of course I don't want us to force things. Nataka tu kumekuwa na hiyo conversation, but pia I know from your end you feel much better having said your piece, si ndio?
Yeah.
Na unajua sometimes wakati mmepitia kitu yenye mmepitia, utakuja uta apologize, but it is her decision at the end of the day.
Yeah.
So you need to live with that. Kwa sababu in whatever we do kuna consequences. Na you must bear the consequences, si ndio?
Yeah.
Yes. So are you comfortable where we are at now? Na hiyo conversation?
Naona kufikia saa hii mi nitaenda tu na venye tu ameamua.
Okay.
Juu nilikuwa nimemkosea na siwezi taka bado tena kumkosea.
Yeah.
So venye tu ameamua hivyo, acha tu iko hivyo. But maybe ningemwambia maybe at least tukue tu tunaambiana tu hi kama si friends. Yeah, si eti mtu ukasirikie mtu for hivyo tu forever hivyo.
Your last words to her?
Charity. Pain yenye umenicause, like siwezi kuforgive, imagine. Hata as much as nataka, but I can't, cause hata nikikuforgive saa hii nitakaanga tu nikifikiria ulinifanyia hivi na hivi, so There's no need.
Na hata ukimforgive, it will be for your own good. Si ati for her ama unamtaka, utamsamea but wewe akae mbali na wewe.
Eh.
All right. I think that is fair. So Angels, of course, I want you to advise these girls hapo kwa sababu first of all, they are very young. She's a very young mother and she's also very young kwa sababu ndo mmetoka tu shule, right? And it's very important that we raise a good society. We raise people wenye tunajielewa, watu wenye even when you enter into relationships and unions, mnaweza kukaanisha vizuri. So we are saying hizi tu ni mliteleza tu kidogo because life has to move on and we have to learn from what has happened, si ndio? Yeah. So I know moving forward everyone is going to be cautious. Mtu ataenda kwa njia ambayo inafaa so that you can have a better life, si ndio? That's been it from me, and as always, giving up should never be an option.